Kwaresma kwa hatua. Hatua ya tatu. Nimechagua njia ya msalaba. Leo ni siku nyingine ya hatua zangu mimi Mkristo. Ni Ijumaa baada ya Jumatano ya Majivu, ambapo tayari nimefungua moyo wangu, nimejua nipo ulimwenguni ninatembea, na sasa leo hivi ninachagua njia ya kuiendea, na njia ninayoichagua ni njia ya msalaba. Hali ya hewa ni mawingu, lakini kuna upepo mkali na mvua. Hapo ndipo ninawaza juu ya safari yangu. Ninawazawaza juu ya hatua ninazozichukua kila mara, na kwanza siachi kabisa nikawa ninayo mengi ya kujifunza. Zaidi sana ni busara katika kuenenda katika njia njema. Leo hivi ninakumbuka mtu mmoja mwenye busara aliyewahi kuniambia kwamba usifikiri ubora mno hata uwezi kujichafua katika kutenda mabaya. Na daima ukiwa unatembea ulimwenguni, jaribu kuyatambua yaliyo ya mbele yako. Yatumie macho yako kutazama, lakini mintarafu ya mambo ya milele yasiyoonekana. Ulitegemee neno la Mungu, uishi imani ya wazee wako, usiogope kuwa mwema. Uiogope nafsi yako zaidi kuliko watu wowote, kwani ndani ya nafsi yako ndiye anakaa hakimu asiyedanganywa. Sauti yake ina maana zaidi kuliko ukubali wa ulimwengu na kuliko elimu ya wataalamu wa Misri na Ugiriki. Na daima ujiwekee kusudi maalum katika kila tendo ambalo sauti yako inakataza. Na hapa ndipo ninapoisikia sauti inayonisemesha kabisa moyoni mwangu. Sauti ikiniambia, basi utawezaje kuogopa msalaba ulio njia ya kufika kwenye ufalme? Msalaba una usalama, msalaba una uzima, msalaba unakulinda na maadui wote, msalaba unakujaza utamu wa mbinguni, msalaba unakupa nguvu moyoni, msalaba unafurahisha rohoni, msalaba una fadhila zote, msalaba una utakatifu kamili. Roho haipati usalama, haiwezi kutumaini uzima wa milele isipokuwa kwa msalaba tu. Maneno hayo ni sehemu tu ya tunu zilizopo katika kitabu cha Kumfuasa Kristo nilichokisoma miaka mingi kadhaa nyuma, na leo yanajirudia tena katika nafsi yangu. Na hapa ndipo ninaposhutuka, lo, Kumbe leo ndiyo Ijumaa, tena Ijumaa ya njia ya msalaba, ambapo mara zote ninatafakari juu ya msalaba wa Kristo. Ninaunganisha na msalaba wangu mimi mwenyewe. Tena mara fulani nimetafakari sana juu ya msalaba wangu. Tena kila ninaposali ibada ya njia ya msalaba, kituo kile cha pili, Yesu anapobeba msalaba, mara zote nimemwambia Yesu wangu mkarimu, mimi pia ninao msalaba wangu. Jirani zangu, wenzangu wa ndoa, watoto wangu, wazazi wangu, kazi, masumbuko, joto, baridi, njaa, kiu, vishawishi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha, wajibu wangu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa. Na hapa ndipo ninapojisemea, kumbe hayo yote ni msalaba. Unipe na mimi, ye Yesu, ukarimu wako, niyapokee hayo pasipo kukasirika, pasipo kunung'unika na kuyabeba yote vema. Hapo ndipo ninaposhituka, kumbe wakati ninawaza yote tayari ninatembea na nimeshatembea vya kutosha, na mbele yangu kuna njia mbili, njia panda iliyo nyembamba na njia pana. Ninatafakari kuichukua njia moja ili nisonge mbele. Ninawaza kidogo, ninaona mtihani mkubwa kweli huu wa safari yangu, hasa katika siku hii ya leo. Na hapo ndipo ninapowaza moyoni, ninaisikia sauti ikiniambia, kama mtu yeyote anataka kuwa mfuasi wangu, ni lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Marejeo ya Injili ya Luka sura ya 9 aya 23. Na hapa ndipo ninapogundua kwamba ninapaswa nitembee, nielekee njia nyembamba. Ndiyo njia ya msalaba, ndiyo njia aliyoichukua Kristo mwenyewe, ambapo njiani alisongwa na mengi, huzuni, matukano, miiba, mijeredi na hata kufikia bendera ya wokovu. Najisemea sasa, hapa sina budi kusonga mbele tena. Sasa nijione ninapaswa kukaza hatua zangu, ninapaswa kutolaza damu, ninapaswa nimwombe Yesu anitie nguvu ili nikutane na hayo yote. Hapa nikikutana na mateso na shida na matukano, niweze kuyavumilia yote, nifanye yote mpaka mwisho wa hatua zangu, ikizingatiwa ndiyo kwanza hatua yangu ya tatu. Na hivi ninamwambia Yesu, Yesu, jinsi gani ninaweza kukushukuru kwanza kwa imani ulionizawadia. Umenifanyia upendeleo mkubwa kwa kunipatia hatua za kutembea hasa katika mwaka huu. Ndiye wewe uliyevumilia mateso, uliyejitoa sadaka kwa ajili yangu. Nisaidie ili njia ninayoiendea nielewe vema. Na hapa ndipo ninapoona vizuri na kusikia nafsini mwangu, hasa nafsi yangu ikinisuta sana, kwani katika maisha yangu mara nyingi kweli nilipata magumu, nilikata tamaa, sikujua kwamba mwenyewe nimechagua njia ya msalaba. Na zaidi ya yote nimeshindwa kutimiza wajibu wangu wa kubeba msalaba, msalaba wa nafsi yangu mwenyewe. Nimesahau kwamba msalaba ndiyo nguvu yangu na fahari yangu. Na hapa ndipo ninapojisemea kwa sauti maneno ya Mtume Paulo aliyesema kwa furaha kuu, lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu ulisulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Marejeo ya waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya 14. Na hapa ndipo ninapoielekea njia ile ya msalaba pasipo hofu, huku nikisali nikijisemea. Ninasali Zaburi ile ya kwanza ikinikumbusha wajibu wangu wa kuchagua. Mwenye heri mtu asiyefuata shauri la waovu, wala aendi njia ya wakosefu, wala kukaa barazani kwa wenye dhihaka. E Yesu, nisaidie katika njia hii, niwe mwema daima, nisiache kutenda mema. Amina.
Ninasonga mbele nikielekea njia ya msalaba, njia iliyo nyembamba, na safari inaendelea. Ninawatakia muda mwema katika kutafakari pamoja na Mkristo msafiri anayetembea katika njia ya msalaba. Nawatakia muda mwema.